Feisal Salum almaarufu kama Feitoto amewaambia baadhi ya viongozi wa Azam FC kuwa atasaini mkataba mpya endapo atalipwa hela ya Kitanzania milioni 70 kwa mwezi kila kitu ambacho ni kigumu kwa Azam, lakini kama Azam watakubaliana kulipa pesa hiyo, basi Feitoto atakuwa ni mchezaji namba moja ambaye analipwa pesa ndefu kwa mwezi kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Hii ni tetesi ambazo zipo baina ya klabu ya Azam pamoja na klabu pamoja na mchezaji Feisal Salum almaarufu kama Feitoto, ambapo kwa mjibu wa vyanzo vya ndani kabisa vinadai kwamba viongozi wa klabu ya Azam waliweza kumpelekea mkataba mpya Feisal ili aweze kusaini, lakini katika mkataba huo Feisal aliweza kuambia kwamba kama anataka asaini basi yeye anataka kuanzia sasa aweze kulipa mshahara ambao ni milioni 70, ambao wengi wamedai kwamba ni ngumu sana kwa klabu kama Azam kuweza kutoa pesa kama hiyo kwa mwezi milioni 70, huku wengi wakidai kwamba kama Feisal atafanikiwa kuweza kupata hiyo pesa basi atakuwa ni mchezaji pekee ambaye analipwa pesa ndefu kuliko wote, kwa sababu atakuwa analipwa milioni 70, yani kama ilivyo kwa wachezaji wengine wanatoka nje ya Tanzania. Lakini kwa mujibu wa Feisal anadai kwamba yeye hata sasa yupo tayari kwenda klabu yoyote, kwa sababu yeye cha msingi ni kucheza uwanjani na kuitumikia timu vilivyo. Yupo tayari kwenda timu yoyote. Akadai kwamba yupo tayari kurudi kunako klabu ya Yanga, lakini pia yupo tayari kuweza kama Simba wanataka waweze kumsajili, yupo tayari kwa muda wote, huku Yanga wakionyesha kabisa kwamba wameshamsamehe na wanataka arudi ili aweze kutumikia. Feisal ambaye anaonekana kuwa na maajabu ya kipekee, yani anacheza kuliko ambavyo watu anatarajia. Lakini kwa safari hii Azam, kwa mjibu wa afisa habari wao Hashim Ibu, anadai kwamba Feisal hawezi kwenda klabu yoyote hapa Tanzania, labda kama anaenda Ulaya, lakini kama haendi Ulaya atabakia kuwa Azam muda wote na hakuna klabu ambayo inaweza kumsajili Feisal hapa Tanzania. Endelea kufuatilia.